Kuna jambo ambalo imeweza kunikera sana, na hilo ni mambo ya watu kutumia bendera ya Kenya katika hali isiyokuwa nzuri. Hii mambo ya watu kutoheshimu bendera ya Kenya, hii mambo ya watu kutoheshimu coat of arms, kwa sababu hakuna nchi yeyote ambaye anaweza kuendelea bila kuheshimiwa kwa bendera na coat of arms. Kenya watu wameanza kuharibu heshima ya bendera ya nchi, watu wameanza kuharibu coat of arms kwa njia ambayo sio nzuri. Leo hii baada ya maandamano ile ambayo iliendelea katika Kenya hii, vijana wetu ambaye anaitwa GEN-Z waliweza kutumia bendera ya Kenya kama scarves. Unaona watu wanajifunga naye mdomo, wengine wanajifunga naye macho ili waweze kutenda kitendo ambacho haikuwa nafurahisha. Ikawa tena vile vile ikaendelea mpaka kiwango ambacho wale vijana, wale makereketo, wale watu ambao wanajiita human rights, wale ambao wanajiita activists, wamechukua nchi katika hali ambayo nataka kuweka mambo nchi iwe na mtafaruku, kwa sababu mkianza sasa kufika kiwango ambacho mnatumia bendera ya nchi kuzika mtu mwenda zake na kuweka kuzika bendera ya Kenya na maiti, na hatujawahi kuona tangia kunyakuliwa, tangia nchi hii kujinyakulia uhuru. Wale wote ambao walipigania hata uhuru ya Kenya hii, hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kuzikwa na bendera ya Kenya. Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta aliaga, lakini wakati alipozikwa hakuzikwa na bendera ya Kenya. Mzee Kibaki alipoaga hakuzikwa na bendera ya Jamhuri ya Kenya. Mzee Moi alipoaga hakuzikwa na bendera ya Jamhuri ya Kenya. Hii ya GEN-Z kuchukua bendera ya nchi na kushika mtu ambaye aliweza kupoteza maisha katika hali ile ya maandamano ni kuonyesha kwamba hatuheshimu ile damu ya wale watu walipoteza maisha yao kutetea mambo ya independence ya hii Kenya. Kwa hivyo nataka niseme nikiwa hapa leo hii kwamba hiyo jambo haiwezi, hiyo jambo imeweza kukasirisha Wakenya wengi. Kama imefikia wakati ambapo watu wanachukua sheria na kuharibu bendera ya Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tunapopika wakati inapopeperushwa tunasimama tunaimba wimbo wa taifa ikipeperushwa. Wakati inatolewa tunasimama bendera hiyo ikitolewa. Ni lini hii ambaye Kenya imebadilika mpaka bendera ya Kenya inatumiwa kuzika mwananchi wa Kenya? Kama wale viongozi ambao tumechagua hawajashikwa naye, hata mwanajeshi, wale wanajeshi wote ambaye kama Ogolla juzi. Ogolla hakuzikwa na bendera ya Kenya. Mbona sasa watu wanatumia bendera ya Kenya kwa njia mbaya? So nataka niseme ya kwamba we want to tell hawa watu ambao wanaitwa activists, don't mislead, msiharibu nchi hii kwa sababu pengine hakuna sheria. Na nataka I want to hide, I want to tell our peers, our CS Kindiki kwamba sheria lazima ifanye kazi. Kama imefika kiwango ambacho bendera ya Kenya inatumika kwa kuzika watu naye, then nchi hii tayari imetekwa na wakora, kwa sababu kama imeanzia bendera ya Kenya kuwekwa katika hali ambayo haikuwa inatumika, then what are we doing? Mimi nataka niseme ya kwamba ile bendera zote ambao walizikwa naye watu, ile bendera zote ambao wale watu wawili walizikwa, ule mwingine anaitwa ule wa Kuna vijana wawili walishikwa, ule wa jana mwenye alishikwa Kiambu alishikwa na bendera ya Kenya, ule mwingine alikuwa Ukambani akashikwa na bendera ya Kenya. Ni nini tuna nini, what are we really saying? Eh? Are we really respecting this nation? Kweli tunaheshimu ile watu ambao walitetea kuleta uhuru ya Jamhuri ya Kenya, wale watu ambao walimwaga damu yao, eh? Na wakaweka bendera hiyo kuonyesha damu, kuonyesha green grass ambayo kuna amani, kuonyesha maziwa ya nchi ya Kenya. Alafu tunachukua kwa hali ambaye hata wale viongozi ambao ni wakuu katika taifa, hata waziri akiaka hauna wakati bendera ya Kenya nasikwa naye, hata bendera ya chama peke yake ya party hawezi shikwa naye mtu, kwa sababu it is a symbol of the unity of that party and even the unity of this Kenya, kuonyesha kwamba mtu akishinda katika nchi za kigeni bendera ya Kenya inapeperushwa. Na hii imekuwa ni history in all Africa countries in the world kwamba bendera ya nchi inashikwa na mwananchi, yani watu natumia bendera kusika naye mwananchi, not even mtu mkubwa ya serikali, kama asiko na the retired presidents ama asiko na waziri. Hii ingine imekuja mpaka hii ni historia ambaye Kenyans wenyewe tunajitunisha kama nchi ambayo tuko na uhuru. So mimi nataka kusema kwamba hiyo jambo imenikasirisha sana kwamba tumeweka chini Kenya, hatujaweka Kenya katika hali ile ambaye inafaa, licha ya ile mazungumzo, licha ya ile mambo ya watu kulalamika, lakini tumepita, tumeenda zaidi. And I want to tell our young Kenyans, I want to tell our young Kenyans, Gen Zs, kwamba mtuheshimu, muko 40% na sisi wengine others we are 60%, na sisi ni wazazi wenu. Hii ni nchi ambayo inaitwa Kenya. Hii ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine ambayo tunaweza kwenda, hata tukiharibu, hata tukichokosana, tukiharibu hii Kenya hii, tuseme kwamba huyu hajafanya hii, tusukume huyu, tusukume hii. Hii jambo itaonyesha kwamba sisi wa Kenya ni wajinga kabisa. Let us be some people who are sober. Kama ni kuna mambo ya ilikuwa ni mambo ya finance bill, hiyo imetolewa. Can we come back and we say tutakaa namna gani?